Ni kwa nini Mungu hakumzuia Adam na Eva kula lile tunda la ujuzi wa mema na mabaya, huku akijua kwamba wakila tu hilo tunda watateseka, ndio utakuwa ni mwanzo wa dhambi, watu watahangaika. Yote hayo aliyajua. Ni kwa nini basi hakumzuia Adam na Eva kula lile tunda? Hili ni swali ambalo watu wengi sana limekuwa likiwaumiza kichwa. Kuna watu wengine wakaja na hoja kwamba Mwenyezi Mungu alihitaji wapime uaminifu Adam na Eva kama kweli ni waaminifu. Chukulia mfano, wewe una mtoto na ukaiweka sumu mezani, ukamwambia mwanangu, hii sumu usile, ukija kula tu hii sumu hakika utakufa. Na siku ukawa umekaa ukamwona mtoto wako anaenda kuichukua ile sumu anataka kula. Huwezi ukakubali kumwona mtoto wako anakufa kwa kula sumu na angali wewe unamuona. Lazima utamzuia kwamba nilikwambia usile hiyo sumu. Kwa hiyo kitu gani ambacho kilisababisha Mwenyezi Mungu ashindwe kumzuia Adam na Eva kula lile tunda? Na kama tunavyojua kwamba Mwenyezi Mungu ana nguvu, ana uwezo, anaweza kufanya chochote kile. Alikuwa na uwezo pindi Eva anapohitaji kulichuma lile tunda, angemzuia kwamba Eva, nilikwambiaje usile lile tunda. Au alikuwa na uwezo pindi ambapo anahitaji kula, alikuwa na uwezo wa kulipoteza lile tunda. Alikuwa na uwezo huo. Na kwa nini aliruhusu nyoka amdanganye Eva? Kwa hiyo leo tutaenda kupata majibu. Kitu cha kwanza kilichosababisha kwamba Mwenyezi Mungu ashindwe kuwazuia Adam na Eva kula lile tunda ni kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuvunja sheria aliyoiweka. Na kauli ya Mungu pindi ambapo inapotoka kinywani mwake inakuwa ni sheria. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, Mwenyezi Mungu alisema, mwanzo wa kunukuu, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale. Hapo ndipo sheria ilipotengenezwa. Aliposema wakatawale, sio tukatawale. Angesema tukatawale, manake alikuwa na uwezo wa kuwazuia Adam na Eva kula lile tunda. Lakini aliposema wakatawale, manake wewe ulipewa mamlaka ya kutawala dunia yote. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawezi akakuingilia pindi ambapo unahitaji kufanya maamuzi yako. Hata sasa hawezi Mwenyezi Mungu akakuzuia usiende klabu, usifanye mauaji, usifanye chochote kile, hawezi akakuzuia. Ni kwa sababu alishakupa mamlaka ya kutawala. Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza ambacho kilisababisha Mwenyezi Mungu ashindwe kumzuia Adam na Eva kula tunda, kwa sababu kauli ya Mungu ni sheria, maana aishaweka sheria kwamba wakatawale. Sababu ya pili iliyosababisha Mungu asiweze kumzuia Adam na Eva kula tunda ni kwamba roho yoyote ile ili iweze kufanya kazi katika dunia hii ni lazima iwe katika mwili wa kibinadamu. Kwa hiyo Mungu naye ni roho, Shetani naye ni roho. Ndio maana hakuna mtu aliyewahi kuiona sura halisi ya Shetani wala sura halisi ya Mungu mpaka utapokuja kutoka katika huu mwili wa kibinadamu. Kwa hiyo roho ili iweze kufanya kazi inahitajika iwe katika mwili ndipo iweze kufanya kazi, au ipewe kibali na muhusika. Ndio maana wachungaji kabla hajaanza kuhubiri wanatangulia kumwomba Mwenyezi Mungu na kumkaribisha atumie vinywa vyao kunena sawasawa na mapenzi yake. Manake pale wanampa idhini Roho wa Mungu aingie katika mwili wao anene sawasawa na mapenzi yake. Japokuwa Biblia haijaweka wazi, ila inawezekana kwamba shetani kabla ya kwenda kumdanganya Eva alifanya kwanza mazungumzo na nyoka kwamba naomba roho yangu ingie katika mwili wako kwa dakika chache ili niweze kuongea na huyu mwanamke. Na nyoka naye akamkubalia, manake alimpa idhini roho yake iingie katika mwili wake ili aweze kutimiza kusudi lake la kumdanganya Eva. Aliyekuwa anaongea pale sio nyoka, ila aliyekuwa anaongea pale ni Shetani, ndiyo ambaye alikuwa anamdanganya Eva. Shetani pindi alipokuwa anamdanganya Eva, alikuwa anamdanganya huku akiwa na confidence, kwa sababu alikuwa anajua kwamba kauli ya Mungu ikitoka kinywani mwake huwa ni sheria, hata yeye Mungu mwenyewe hawezi kuivunja, kwa sababu Shetani naye alikuwa ni malaika, aliishi mbinguni, kwa alikuwa akimjua Mungu vizuri zaidi, kwamba Mungu akisema kitu fulani basi hicho kitu kinakuwa ni sheria, manake hata yeye mwenyewe hawezi kukivunja hicho kitu. Sio kwamba Mungu alikuwa haoni, alikuwa anaona, na sio kwamba Mungu alikuwa hana uwezo wa kumzuia Shetani, alikuwa nao, lakini sheria aliyoiweka ilimbana, asingeweza kuivunja sheria aliyoiweka, kwa sababu huwezi ukampa mtu mamlaka atawale kitu fulani, mwisho wa siku kaja kumuingilia kwa maamuzi aliyotaka ayafanye kuhusiana na hicho kitu. Nakutakia wakati mwema na tukutane kwenye video nyingine.